Akiwasilisha bungeni taarifa ya kamati ya kumsaidia mwenyekiti wa muda kuchambua rasimu ya kanuni za bunge maalum yenye kurasa 9 inayoundwa na jopo la watu 20, mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Costa Mahalu amesema rasimu hiyo imeyaanisha maeneo yanayopendekezwa kufanyiwa marekebisho katika maeneo ya rasimu ya awali, huku ikipendekeza uwepo wa kamati ya kanuni na haki za bunge ili kutoa fursa ya mjumbe kukata rufaa, pamoja na kupendekeza kutengenezwa kwa siwa mbili zenye urefu wa mita 1.2, uzito wa kilo 4.5 iliyotengenezwa kwa madini ya dhahabu na aluminium, sambamba na kiongozi wa bunge hilo kutoshiriki vikao vinavyoweka misimamo ya kivyama ama makundi.
Katika kuhakikisha kuwa viongozi wa bunge maalum wanaliongoza bunge hilo kwa kufuata haki na bila upendeleo wowote, kamati ya ushauri inapendekeza kuwa viongozi hao wasiruhusiwe kuhudhuria vikao vyovyote vya makundi yanayowakilishwa katika bunge maalum ambayo vinajadili na kuweka msimamo juu ya suala lolote linalojadiliwa au litakalojadiliwa na bunge maalum. Aidha, katika sehemu hii kamati inapendekeza kuweka masharti na utaratibu wa kufuatwa endapo mjumbe yeyote wa bunge maalum atakusudia kutoa hoja ya kumwondoa mwenyekiti au makamu mwenyekiti madarakani.
Mara baada ya kuwasilisha taarifa hiyo, baadhi ya wajumbe wa bunge hilo maalum wakamtaka mwenyekiti wa muda wa bunge maalum kutoa muda wa kutosha kwa wajumbe kupata fursa ya kuipitia tena rasimu hiyo ya kanuni kutokana na kuona mabadiliko kwa takriban 80% hivi, ili wabunge hao waweze kupata mawazo mapana wakati wa kutoa michango wa kuiboresha rasimu hiyo, suala lililoafikiwa na mwenyekiti huyo na bunge kuahirishwa na kukutana tena majira ya saa 11 za jioni.
Sasa mwenyekiti, tusifanye utani, wenzetu wamefanya kazi nzuri sana kwa muda wa siku 6. Sasa nyewe kweli dakika zile mnagawana huku tunazungumza, ndio tulikuwa tunasoma. Tulikuwa tunatunza tu kikao na heshima kikao chako. Lakini tukutipa saa 2 tu angalau tutapitia.
Naomba kanuni hizi tupate muda ili turudi hapa jioni angalau tukapitia haraka haraka, ndipo tuanze kujadili. Waheshimiwa wabunge wenzangu, tusifanye mzaha na kanuni hizi. Kanuni hizi zina mambo humu ya kusema bunge hili wakati mwingine liendeshwe kwa faragha. Katiba gani ya Watanzania itapatikana kwa njia ya faragha, kwa njia ya siri?
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa muda wa bunge maalum la katiba akaieleza ITV katika mahojiano maalum kuwa suala la malalamiko ya nyongeza za posho tayari limewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi ya mwisho.
Posho tunamsubiri Mheshimiwa Rais, mapendekezo yameshapelekewa, na kuhusiana kanuni hii mjadala katika semina leo unaendelea. Kanuni ni kitu kimoja muhimu sana, ndicho ambacho kinaweka msingi wa utaratibu wa kuendelea na shughuli zetu kabla hatujafikia huo mchakato wenyewe wa kujadili rasimu ya katiba. Kwanza ni kanuni, ili tupate mwenendo ulio mzuri, kuwapa nafasi waheshimiwa wabunge hili bunge maalum kuweza kujadili kwa uwazi, kwa uzuri, kwa ufanisi na kwa sababu ya faida ya Watanzania.
Kazi ya uchambuzi wa rasimu ya katiba ndo hivi imekamilika mara baada ya kamati hii ya kumsaidia mwenyekiti wa muda kuweza kuwasilisha ripoti yao bungeni mjini Dodoma. Kazi iliyobaki sasa ni kwa wajumbe kuweza kuhakikisha kwamba kanuni hizi zinakuwa bora katika bunge hili. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Emmanuel Buhohela, ITV.